Nichukue fursa hii kuwaeleza waheshimiwa wabunge na bunge lako tukufu kwamba sasa hivi kwenye hifadhi ya matenki Dar es Salaam kuna CPO takriban tani 40,000 na meli zilizoko nje zina CPO takriban crude palm oil au mafuta ghafi ya mawese takriban 50,000. Meli zilizoko nje na zilizoko ndani wastani wa takriban tani 90,000. Kinacholeta tatizo ni kutokukubaliana katika viwango vya kodi. Ukileta mafuta kwa sheria tuliyopitisha CPO ile crude palm oil, kwa sheria tulizopitisha sisi Tanzania tunamtoza mwagizaji 10%. Vipimo vilivyopimwa vinamuonyesha kamishna wa customs kwamba hii sio crude oil wala hii sio finished, ambayo inamuonyesha kamishna kwamba basi hii ni mafuta safi, anataka kutoza 25%. Serikali tumelichukua hili na wataalamu wa serikali watatoa majibu kati ya leo na kesho ili tuweze kujua hii ni crude au crude, tuende 10% au 25%. Lakini kama nilivyowaeleza, tunayo hazina ya kutosha crude oil tani 90,000. Na kwa hiyo niwahakikishie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakwenda kufunga vizuri, tutakula vyakula vyetu vyenye mafuta ya kutosha.
Utajibu na hilo la tende? Waziri wa Fedha yupo hapa. Jibu la tende la Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la tende ni swala la kwenda kuzungumza na waziri wa fedha, na kuna kikao tulifanya juzi, kwa sababu hakikuwepo kwenye sheria yetu tuliyopitisha. Baada ya kuona ile tangazo la nchi ya jirani ndo likawa linazunguka katika vikao visivyo rasmi, na mimi nimeliona. Kwa hiyo tutalipeleka kwa waziri wa fedha tuweze kwenda kumshawishi kwenye busara hii, kusudi katika mwezi huu bunge lichume thawabu na nchi ichume thawabu. Tutamshauri waziri wa fedha.